Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu hii leo, siku ya Ijumaa tarehe ni 16 mwezi ni wa pili mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio tuweze kusonga mbele. Kwa muda sasa, Rais William Samoei Arap Ruto amekuwa akipokea uungwaji mkono kutoka kwa ngome ambayo iko na kura nyingi hapa nchini, ngome ya Mlima Kenya, ngome ambayo inashikiliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Bwana Ruto tangia mwaka 2018 mpaka baada ya uchaguzi wa mwaka 2022 mpaka around 2023 amekuwa akipata sapoti kutoka upande wa Mlima Kenya. Lakini kulingana na gazeti la People's Daily hili ambalo unaona hapo la siku ya Ijumaa tarehe 16, gazeti hili lina ripoti kwamba wananchi wa Mlima Kenya wameweza kukata tamaa na uongozi wa Bwana William Samoei Arap Ruto wakiwa wanasaidiana na Bwana Rigathi Gachagua. Mount Kenya, kulingana na hili gazeti, wanasema kwamba waliweza kubebwa kiutoto. Waliweza kubebwa kiutoto kipindi cha kampeni na baada ya kura, na sasa hivi wameweza kutupwa kama ganda la mua. Tafadhali utaniruhusu nikusomee kile ambacho gazeti hili limeweza kuandika, alafu nikuelezee sababu ambazo zimeweza kufanya hawa wana Mlima Kenya kujutia kumpigia William Samoei Arap Ruto kura na kulenga yale ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa anawasihi kwamba waweze kumpigia kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kura, kinara ambaye sasa hivi anamezea mate wenyekiti wa muungano wa Jumuiya ya Afrika, ukipenda African Union. Gazeti hili la People's Daily wakaweza kuripoti kwamba Ruto took us for ride, Mount Kenya residents say. Mambo yamechemka, sio mimi nimeweza kuandika, ni mambo ambayo yanazidi kusambazwa kwa magazeti hapa nchini. Nikusomee paragrafu mbili peke yake ili niweze kukuelezea. Wanasema kwamba residents of populous Mount Kenya are angry and hungry, yaani wamekasirika pamoja na wako na njaa. Having turned up in their thousands to vote for President William Ruto and the Kenya Kwanza administration, they have lately been expressing frustrations over overtaxation, increasing poverty, poor returns for their coffee and tea, high cost of living, and unfulfilled campaign promises by their leaders they elected. From debt through consumption of contaminated meat, illicit alcohol, and menacing hyenas and wrangling politicians, Mount Kenya voters have restored to heckling their leaders in rallies attended by President Ruto and his deputy Rigathi Gachagua, the highest ranking politicians from the region. Because of the anger, Gachagua has been on firefighting mission with calls for patience amidst the campaign by a section of local leaders that he be replaced by Kiharu MP Ndindi Nyoro on the ticket in the next election. In December last year, survey by TIFA revealed that 85% of residents from Mount Kenya said their economic conditions was far much worse than in the year 2022. This is despite President Ruto's numerous visits to the region, the latest being in tour of Kiambu and Murang'a counties, where residents heckled President Ruto and Rigathi Gachagua, and some of the residents failed to turn up in their rallies.
Asante tena zaidi kwa kuweza kuniruhusu niwasomee kile ambacho kimeweza kujiri hapa kwenye hili gazeti, ambapo wananchi kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kuonyesha kutoridhika kwao, wameonyesha hasira na utawala wa Rais William Ruto, pamoja na wameweza kuonyesha njaa kutokana na utawala huu wa Bwana William Samoei Arap Ruto, utawala ambao kipindi cha kupiga kura waliweza kuwadanganya wakawapigia kura, kisha sasa hivi wamewatupa kama ganda la mua. Unanielewa? Yaani waliweza kutumika wakaweza kutupwa, kwa sababu ukiweza kuangalia hichi kichwa ama ukipenda mada jinsi ambavyo imeweza kuandikwa, Ruto took us for ride, Mount Kenya residents say. Anyway, nataka niweze kukuchambulia kile ambacho kimeweza kufanya wananchi hao wa Mlima Kenya kusema kwamba hapana, sasa hivi wameweza kutosheka na utawala wa Kenya Kwanza. Endapo Kalonzo Musyoka atakuja kugombea kiti cha urais 2027, sasa hivi watamuacha Ruto na Gachagua wampigie Kalonzo. Na ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya watu hao wa Mount Kenya wana regret kumvote William Samoei Arap Ruto kulingana na ile gazeti la People's Daily? Hilo ndilo tunataka kuweza kuvalia njuga tuweze kuliangalia kwa undani. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Wacha nichukue fursa hii mtazamaji wangu nikukaribishe moja kwa moja ili uweze kupokea matukio haya yetu kila siku. Kama wewe ni mgeni, piga sub, like video, bonyeza kengele, alafu tafadhali nifanyie favor, share kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3 ili wananchi waweze kupata hii kwaya ambayo inatoka kutoka upande wa Mlima Kenya, kipindi ambapo natusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama uko nje ya taifa la Kenya vile vile ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Karibu tusonge mbele. Ladies and gentlemen, unahisi ni kitu gani ambacho kimeweza kuwafanya hawa watu wa Mlima Kenya kuweza sasa hivi kubadilisha mkondo na kujutia yale maamuzi ambayo waliweza kuyafanya kumchagua Rais William Samoei Arap Ruto? Kulingana na mimi, niko na sababu karibu mbili tatu hivi ambazo nataka niweze kukuambia. Sababu ya kwanza, kulingana na hili gazeti la People's Daily, one, it's because of unfulfilled campaign promises by their leaders whom they elected. Mount Kenya wameweza kupoteza imani kabisa na utawala wa Bwana Ruto, na sasa hivi wanajutia kuweza kumpigia Bwana William Samoei Arap Ruto kura pamoja na wabunge wenzake ama wabunge wake kutoka mrengo wa Kenya Kwanza, kwa sababu waliweza kuwadanganya kipindi cha kampeni na zile ahadi ambazo waliweza kuwapea bado hazijaweza kutimizwa. Take an example, mtazamaji wangu, President Ruto, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah and others from Kenya Kwanza, they lied to Kenyans to lower the school fees once they assume the office. They lied to Kenyans or Mount Kenya that they are now going to complete the stalled projects. Zile barabara ama ile miradi ambayo iliweza kuanzishwa na rais mstaafu, lakini hadi wa leo mtazamaji wangu, bado hilo halijaweza kutimizwa. And that's why hawa wameweza kusema kwamba wanajutia kwa kuweza kubebwa kiutoto, wakawapigia kura muungano wa Kenya Kwanza, kisha wameweza kuwalenga. Unfulfilled campaign promises by their leaders whom they elected. That's the reason number one. Reason number two ambayo imeweza kuwafanya watu hao wazuri kutoka upande wa Mlima Kenya kuweza kuzungumza mambo kama haya, it's because of high cost of living. Kulingana na hili gazeti la People's Daily, wanasema kwamba gharama ya maisha iko juu, state of economy iko juu. And by the way, kuna kitu ambacho William Ruto anacheza nacho watu sasa hivi. Mchana unakuta kwamba dola inauzwa at a rate of 140, 145. Ikifika saa 3 usiku mpaka saa 11 usiku, hiyo dola inauzwa at 156 up to 160. Nani ameweza kurealize hiyo kitu? Nani ameweza kurealize? Kama unadhani mimi nakudanganya, sasa hivi enda ucheck ama enda uangalie dola inauzwa ngapi kuja hapa nchini Kenya. Utapata it's between 145 up to 146 7 hapo hivyo. Ikifika saa 3 ya usiku dola inapanda up to 156 na 160. Kama nakudanganya, check hayo masaa alafu kesho utanipea majibu. So state of economy imeweza kupanda, cost of living imekataa kupunguzwa. Haya ndiyo yameweza kufanya wananchi kupoteza imani na Bwana Ruto. Hiyo ndio reason number 2. Reason number 3, it's high taxation ama ukipenda over taxation. Rais Ruto tangia alipoweza kuingia mamlakani ameleta ushuru mpya, ushuru mpya. Sasa hivi unasikia kuna kitu ambayo inaitwa housing project, kuna mambo ambayo yanaitwa Pay as you earn ambayo ameweza kuongeza, ameweza kuleta ushuru wa VAT, aliweza kuraise kutoka 8% up to 16, kitu ambacho kiliweza kufanya mafuta yamepanda. Na unaelewa mtazamaji wangu, kipindi ambapo mafuta ya petroli yameweza kupanda, cost of production nayo inapanda juu. Na kipindi ambapo cost of production imeweza kupanda, unapata kwamba makampuni yanaachisha wafanyakazi wao kazi. Like yesterday, I was reading a certain article from Nation Media Group, gazeti la Daily Nation liliweza kusema kwamba CBK, Central Bank of Kenya, imeweza kusema kwamba 300,000 Kenyans are going to be fired from their respective works because state of economy imekaa mbaya. So it's because of overtaxation, high taxation ndio inasababisha mpaka hawa watu 300,000 wanaenda kufutwa kazi. Sasa hebu niambie mtazamaji wangu, sasa hivi venye hakuna kazi ya kuweza kufanya hapa nje, gharama ya maisha iko juu, karo imeweza kupanda, watoto wanataka chakula. Hawa watu 300,000 wakiachishwa kazi wataenda wapi? Hii itaenda kusababisha what we call depression kwa hawa ambao watakuwa wanafutwa kazi, kwa sababu jamii zao zinawategemea, mke wake, watoto wake wanawategemea. Kipindi ambapo depression imeweza kuwaingia, mtu anafariki. So reason number 3, it's because of over taxation. And finally, mtazamaji wangu, ni kuna hili swala ambalo William Samoei Arap Ruto pamoja na utawala wake waliweza kusema kwamba wakiingia kwa utawala wataweza kusuluhisha price ya macadamia, price ya coffee pamoja na price ya tea upande wa Mlima Kenya. Lakini tangia walipoweza kuingia, umeona bei ya kahawa ikipanda. Rigathi Gachagua alikuwa na mbio, oh, sijui anataka kumaliza cartels, alikuwa anataka kumaliza cartels. Mbio za Rigathi Gachagua zikaishia sakafuni, akaacha kabisa kushughulikia mambo na kahawa. Maziwa sasa hivi wananchi kutoka upande wa Mlima Kenya hawana faida, wale ambao wanauza maziwa. And furthermore, sasa hivi wananchi ambao wako na ng'ombe wanatolewa tax. So people are crying from Mount Kenya kwamba price ya maziwa imeweza kushuka, wanatolewa tax ya kuweza kufuga kuku, ng'ombe, kondoo pamoja na mambo mengine. Tea sasa hivi price yake imeweza kushuka. Macadamia wanauza 10 bob ambayo ilikuwa inauzwa between 80 and 100 kipindi cha Uhuru Kenyatta. Wanaenda wapi? And that's why sasa hivi unaona wananchi hao wanajutia kuweza kumpigia William Samoei Arap Ruto kura kipindi cha kampeni mwaka 2022. And finally, it's because of insecurity. I think kama wewe ni mfuatilizi wa habari za hapa nchini, japo Bwana Ruto aliweza kufanya watu wengi siku hizi hawaangalii news. Kama wewe ni mfuatilizi wa news hapa nchini, umekuwa ukiona kwamba watu wa Mlima Kenya wanalia kwamba there is high rate of increase of hyenas upande wa Mlima Kenya. Hyenas ambazo zinawauma wananchi, hyenas ambazo zinawashambulia wananchi na kuweza kuwauma hadi wengine kupoteza maisha yao.
Wanauliza kwamba security imeenda wapi? Kipindi ambapo Rigathi Gachagua anasema kwamba yeye ni kiongozi kutoka upande wa Mlima Kenya, mbona asiwatetee wapate security, hawa hyenas waweze kutolewa? Ha? What is your take, mtazamaji wangu? Wazo lako ni lipi kuhusiana na haya ambayo wananchi wazuri kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kuyazungumza? Na huu ndio wakati mzuri muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kujiandaa ili kushinda uchaguzi wa mwaka 2027. Endapo muungano wa Azimio wataweza kujiunga pamoja, kwa sababu Raila Odinga nao ameweza kutoka kwa ulingo wa siasa. Yeye tunamuaddress kama chairman wa African Union sasa hivi. Mtu ambaye yuko na jukumu ni Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Peter Munya pamoja na wengine kuweza kujiorganize ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakuja kumng'oa William Samoei Arap Ruto mamlakani, ili wakuje kuwasaidia wananchi wasipitie mateso kama haya wana Mlima Kenya wanatueleza. Wazo lako ni lipi? Ha? Wazo lako ni lipi baada ya hawa wananchi kuweza kuzungumza haya kutoka upande wa Mlima Kenya? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription, kwa sababu ukipiga sub alafu ukashare kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3, kisha ukalike video, utakuwa umeweza kuhakikisha kwamba unajikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea updates zetu, na utakuwa mtazamaji wangu umeweza kuchangia kwenye kutupea sapoti. Tupatane kwa kanda ijayo. Bye bye.